Sasa shanga huwa hazina kiwanda ulimwenguni kote.
Okay.
Sawa. Nilimpata mkuu wa kiwanda cha plastiki cha Simba, ni mlokole.
Mm. Mm. Mm.
Nikazungumza naye na akasema ni kweli kabisa.
Mm.
Niletewa naye na nikaongea naye.
Mm.
Lengo kujua nini? Je, wao wanatenda shanga?
Okay.
Wakasema wamejaribu wameshindwa.
Mm.
Sawa.
Yeah.
Dawa ni wa nini? Wasema shanga hizi hazina kiwanda.
Mm.
Tafuta vitabu vyako vyote, fungua kama mitandao yote.
Mm. Mm.
Na hicho hicho.
Sawa. Vitu vingine mliokuwa mnafanya pale kwenye watu wa makanisani?
Nilikuwa kwa mfano kuna kitu kinaitwa kalikiti.
Kalikiti. Dawa ya nywele au nini?
Ndio.
Okay.
Kalikiti huwa inanuka.
Mm.
Sawa.
Mm.
Na ikinuka huyu mtu huwa anavaa kofia ya karatasi.
Ah, miaka ile.
Mpaka sasa hivi.
Si ile anafunika hivi? Sasa hivi hamna bana. Sasa hivi hawavai. Eh?
Anaweka kalikiti mpaka kofia ya karatasi. Labda sisi wengi siku hizi hawapendi kuvaa kalikiti.
Eh.
Sawa.
Mm.
Wengi sasa hivi hawapendi kuvaa kalikiti, sawa?
Eh.
Lakini walikuwa wanavaa kalikiti mpaka leo. Wanavaa kofia ya karatasi.
Okay.
Sasa hivi wengi hawaweki kalikiti. Watu wanasema laksa.
Eh.
Sawa.
Mm.
Sasa ukiweka ile vile kofia ya karatasi.
Mm.
Sasa hivi wengi wanaenda kwa na mfumo wa sayansi na teknolojia.
Mm.
Huwa hawaweki kalikiti. Wanaweka laksa.
Okay.
Laksa huwa inauma.
Mm.
Sawa. Na huwa inaweka vidonda katikati.
Okay.
Sawa.
Mm.
Sasa laksa inatokana na mimba ya mtoto mchanga na damu majini makata.
Mm. Mhm.
Sawa.
Mm.
Na ndio maana utakuwa inauma inaweka vidonda.
Okay.
Ni ile damu inasababisha ile mtu iumie.
Mm.
Sawa.
Mm.
Huwezi kuweka lwazi mpaka weke laksa. Sawa.
Mm.
Sasa ile ni mlango wa wachawi kukamata.
Mm.
Sawa. Kwa sababu una cha kwao.
Mm. Okay.
Sababu chawi anaangalia chambo.
Yeah.
Chambo hii inaweza kupata mtu kirahisi.
Mm.
Sawa.
Mm.
Ndio wanapoangalia hapo.
Okay.
Kwa hiyo wao wanatafuta ni chambo. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo anapoweka kitu anaangalia chambo ni nini.
Pa kupitia. Sawa.
Ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia habari ya majini na habari ya shanga.
Mm. Okay.
Sasa sijaenda sana kuna majini huko.
Mm.
Lakini leo ndio nizungumzie tu mke wangu mimi Asha binti Kitako, ambaye nilimoa nikaa naye kwa muda mrefu, ila huko mbele kueleza namna gani akaondokaje kwangu
Sawa. Mm. Mm. Sawa.
na kwa nini kaondoka, ni gani kimesababisha, kwa sababu nilivyomwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Sawa. Sawa. Okay. Sawa.
Sawa.
Mm.
Sasa hivi ni vitu ambavyo mimi nimekuja kuvieleza.
Mm.
Baadaye nikaambiwa sasa tuangalie watu wanaotoga matundu zaidi ya matatu sikioni
Mm. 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 Au wanaotoboa. Okay.
na kutoboa kitovuni na kutoboa kwenye ulimi
Sawa. Wanawake hao. Mm.
na kutoboa kwenye kope.
Ah, wengine wanatoboa kwenye kope. Okay.
Anatoboa kwenye kope na matundu matatu sikioni, kitovuni na kwenye mbavu kuvaa hereni.
Mm. Mm.
Huyo ni jini.
Okay, okay. Okay.
Sababu mtu akitoboa hivyo tayari ana roho ya jini.
Okay.
Kwa sababu mpaka ulimi avaa hereni kwenye ulimi.
Mm.
Hiyo kazi anafanya Asha binti Kitako na Maimuna, ili anavaa kitovu ili mwanaume wake ampende.
Mm. Mm. Mm.
Anavaa kwenye kope hapa kwamba ni taa ya kuangaza mbele.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa watu wengi leo wanavaa wanatoboa hereni, anavaa kwenye kope hereni.
Yeah, yeah.
Hiyo ni mpango wa kuzimu.
Mhm.
Sijui umeelewa.
Nakuelewa vizuri.
Sasa majini huwa ina kawaida kuweka kitu kwenye ile tobo la kwenye kope na tobo la kwenye kitovu ili kuweza kukamata wewe kiurahisi.
Mm. Okay. Mm. Na watu ambao wametoboa hivyo ambavyo umevizungumza hapo, wanakuwa wanajua au hawajui?
Wengine hawafahamu kujua.
Wengine wanafanya bila kujua, kwa sababu inawezekana wengi wao pia wakawa wanafanya wanaona kama ni fashion tu, kwa sababu kaona mtu mwingine kavaa.
Tatizo umesikia watu wengi, sawa.
Mm. Mm.
Mwingine anafanya kitu kwa kuiga, sawa.
Okay. Mm.
Anapoiga hawezi kujua kama ni kibaya.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa.
Nakuelewa.
Anapoiga kama ni kawaida tu.
Yeah, yeah.
Ndio maana mwingine anashabikia mpira.
Mm.
Kama Kama fashion tu. Lakini hajui.
Yeah.
Sasa mwingine anafanya kitu kwa kuiga. Sasa tunapoongea haya ili hajihadhari na kufungua mlango.
Yeah. Okay.
Shetani anaangalia kufungua ni kufungua mlango.
Yeah.
Kufungua mlango huwa anaingia kiurahisi.
Mm. Okay.
Sasa milango mingi ya shetani iko kwa wanawake, kwa kina mama.
Mm.
Kwa kina mama rahisi kukamatwa na shetani kiurahisi, kwa sababu wana milango mingi sana ya kuingiliwa.
Mm. Okay. Mm.
Sawa.
Mm.
Mlango mwingine mdogo tu, kusoma nyota kwenye magazeti. Ule ni mlango.
Okay.
Si ngamia, si simba, si nyani.
Mm.
Sawa. Ile ni milango.
Mm. Mm.
Sawa. Sasa wachawi wanaangalia milango.
Mm.
Ukishaangalia milango wale wafuatilia. Ndio maana kila siku wanakuwa na kolamu ya watu.
Yeah. Mm.
Sawa. Ile kolamu ya watu wanaangalia, huyu mtu tampateje?
Yeah.
Sasa katika wanawake huwa rahisi kukamatwa.
Mm.
Sawa.
Yeah.
Kwa vijana wa kiume wanakamatwa, lakini kuna vipengele mbalimbali.
Okay.
Sijui umeelewa.
Nakuelewa.
Kwa mfano, kuna viatu vya watoto vinawaka taa.
Mm. Mm.
Vinawaka taa.
Taa. Mm.
Kitu gani kinawasha taa?
Mm.
Ni damu yake mwenyewe.
Kinachowasha taa? Ah, sio huwa ni namna tu ambavyo imetengenezwa kiwandani kwamba kile kiatu kikishapata uzito fulani, kwa ina maana hata kama akita kiweka mguu wake, ina maana hata ukikandamiza hivyo au ukiweka kitu chochote juu chenye uzito, taa inawaka.
Mwanao avae, sawa.
Mm.
Mpime damu safari hii.
Mm.
Afu kaa wiki moja, kapime damu.
Mm.
Huwa inapungua.
Mhm.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo wachawi wanaangalia namna gani ya kukamata wewe.
Okay.
Sawa.
Mm.
Na wanaangalia kitu gani rahisi kwako.
Mm.
Sijui umeelewa?
Okay.
Namna ya kukupata.
Mm.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa mfano, kuna ugonjwa uliingia corona.
Mm. Yeah.
Sawa.
Mm.
Ambao mpaka sasa hivi upo.
Okay.
Rais wetu marehemu alisema hivi, watu waombe kila mtu kwa dini yake.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
La mwisho akasema hivi, tusiache kupiga nini? Nyungu.
Yeah.
Sawa.
Mm.
Maana ya kupiga nyungu ni kuingiza kwenye mkataba wa kiganga.
Mm.
Maana nyungu ni tiba.
Mm.
Lakini rais kaidhinisha.
Mhm.
Na corona ni pepo.
Mm.
Sawa.
Nakupata.
Corona ni pepo.
Mm.
Ugonjwa ule COVID-19 ni ugonjwa wa 19 katika magonjwa yaliyotengenezwa.
Mm. Mm.
Silali hapo. Ni ugonjwa wa 19 katika magonjwa yaliyotengenezwa.
Nakuelewa. Okay.
COVID-19.
Mm.
Sawa.
Yeah.
Kirusi to corona.
Okay.
Sawa.
Mm.
Sasa ugonjwa huu ni pepo.
Mm.
Sasa pepo haitoki mpaka lini? Nyungu.
Okay.
Sawa. Wenzetu wa kule Marekani wakaleta tiba, ambapo tiba ile ina jina la mtu Johnson Johnson.
Mm. Yeah.
Johnson Johnson.
Yeah.
Hili ni jina la mwenyewe mmiliki wa tiba Johnson Johnson.
Yeah. Mm.
Sawa, katika corona. Sasa hii corona watu walikaa wakajadili kwamba tuunde ugonjwa ambao tuulete.
Mm.
Lakini rais yule mara kwanza, basi marehemu, akasema kila mtu aombe kwa dini yake.
Mm. Mm. Yeah.
Sawa, lakini tusiache pia nini? Nyungu.
Nyungu. Mm.
Maana unapochukua majani haya ukafukiza pale. Sawa.
Mm.
Ule moshi ukapiga moshi ule umeingia kwenye tiba.
Mm. Okay.
Alafu ndio maana tukiacha hapo tu.
Mm.
Sawa.
Mm.
Jinsi wachawi wafanya kazi.
Mm.
Kabla ya corona kulikuja na kitu cha nini, kikombe cha babu.
Yeah.
Kikombe cha nani?
Sababu.
Kikombe ukitaka upone lazima unywe hapa, ukiondoka hapo upone.
Mm.
Sawa.
Mm.
Mtu atoke huko anywe hapa, anywe ndio aondoke zake.
Mm.
Sawa. Baadaye ikageuka ni sumu.
Mm.
Sawa. Sababu ile ilikuwa ni jini, ni mkataba.
Okay.
Sawa. Sasa wachawi wanaangalia kitu gani rahisi watu ukipenda.
Yeah.
Sawa. Na watu sasa hivi hadi makanisani wameweka nyimbo za kulepu kanisani.
Mm. Mm.
Nyimbo za kurap makanisani. Nyimbo ambazo ni wengi wanazipenda.
Okay.
Sasa pale tuko kuzimu tunaangalia kitu gani kinaweza kawa ni mlango wa sisi kukamata kanisa.
Mm. Okay.
Sawa.
Yeah.
Lakini ukuta mtu ambaye ni mjanja huwa anatukemea, tunakimbia.
Okay.
Sawa.
Mm.
Hiyo ni mbinu ambazo wachawi wanazitumia.
Mm.
Sijui umeelewa.
Nakuelewa vizuri.
Ndio maana hata wachungaji hao wanaoharibu ndevu zao wananyoa o ni mlango wa kuzimu.
Yeah. Mm. Mm.
Ah, wanaonyoa.
Oh, yani anazungusha namna hii. Sawa?
Sio urembo tu ule mtumishi.
Hapana.
Mtu anaamua tu aweke vizuri awe na muonekano mzuri.
Hata Biblia inasema msiharibu, sikia, msiharibu pembe za ndevu zenu.
Mm. Mm.
Sikia hapo.
Yeah.
Msiharibu nini?
Pembe za ndevu.
Biblia imesema hivyo.
Sasa zikiachiwa hivyo. Ah, na nywele je?
Nyoe sio denge mpaka yule kaka sawa, hii ni paki. Yani hiyo ndio afadhali.
Yangu hivi vipi unaonaje? Hai sawa.
Ndio maana hata askari wananyoa mnyoo hapo. Ili kofia ikae vizuri.
Okay.
Sawa.
Mm.
Ila kuna mnyoo kwamba huyu mtu hata askari huyu ni muuni tu. Sawa.
Mm.
Ila ndio maana msinyoe denge, sio nini?
Deng.
Biblia inaandika.
Mm.
Msinyoe nini?
Deng.
Denge.
Mm.
Sawa. Na msiharibu pembe za ndevu zenu. Sikia hapo.
Mhm.
Msinyoe denge, zile pembe za ndevu zenu.
Mm.
Sawa.
Mm.
Sasa ndevu wachawi watumia kwamba tuwa kama teja wachungaji.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Mtu ananyoa oo yake, mtu anazungusha meno, sawa.
Eh.
Ni mhubiri mzuri sana huyo.
Mhm.
Sasa Mungu shetani anaangalia, je, huyu sasa ameokoka nyao?
Mhm.
Sijui ninachokwambia.
Nakuelewa.
Sasa hii inakuwa ni shida kwa huyu mtumishi.
Mm. Okay.
Aita mtumishi aliyeokoka.
Mm.
Sawa.
Mm.
Huyu hajaokoka, huyu ni mchinjaji.
Anajua hajui.
Eh? Wengine wanajua, wengine ni maajenti wa shetani.
Mm.
Wengine nini? Ni maajenti wa shetani. Wapo hata Dar es Salaam.
Mm. Okay, sawa. So, okay, issue ni usinyoe o. Lakini kuna watu wengine kulingana na maumbile katika sura zao upande wa ndevu hapa, automatically ndevu zao unakuta zimekaga tu hivi. Huyu sasa akisema asizinyoe, sina maana ndevu zinaweza zikafika kama bomba fulani mbele hapa kwa hata au inakuwaje?
Yaani kunyoa unaweza kunyoa, sawa, ila usinyoe, oh, si kitu hicho.
Ah, okay.
Kunyoa za kunyoa, sawa, ila usinyoe nini?
Ah, oh.
Oh, sawa.
Okay.
Kwa mtu sasa anaenda kwa saloni ambaye ninyoe, nizungushie nyoe namna hii, sawa.
Mm.
Kuna mwingine ananyoa ndevu kujiweka smart, sawa.
Yeah. Mm. Yeah.
Sio usinyoe, ila usiharibu pembe za ndevu zako.
Yeah.
Kuna wengine hawana masharubu ya umu, sawa, ya tu vizuri, sawa.
Mm. Yeah. Yeah.
Mwingine yake sasa anataka achonge hapa tu, sawa, ukuta anyoa.
Yeah. Yeah. Mm.
Hai, hiyo ni matatizo.
Kwa hiyo kwa mfano kama nikikuangalia wewe hapa, naona zimekuja hivi, zimekuja na o, lakini ili na huku pia zingine zipo. Kwa hiyo hizi za huku wengine ndo wanazitoa ambazo haitakiwi zitoke.
Mimi ni maumbile ya Mungu. Umeona?
Eh.
Sio mwenyewe mwenyewe.
Eh.
Ni Mungu anataka ndevu zangu ziwe hivi.
Sasa kuna wengine wako hivyo pia.
Hao ni maumbile ya Mungu. Sasa mwingine halazimisha kunyoa oo.
Ah, wale okay. Huku unakuta zipo lakini tuipeleke nyumbani charge. Ukiingia kwenye chumbani pale ndo kuna nini iko chaji yake iko pale. Eh. Sawa. Ehe, tuendelee mtumishi.
Nisema hivi, kwa mfano mtu anataka kutembea hivi, sawa?
Mm. Eh.
Mtu anatembea kama mtu tembea hivi, sawa?
Hivyo. Upande upande. Okay.
Kaida yeye alema anatembea hivi.
Yeah.
Sijui bado vizuri.
Yeah, nimekuelewa.
Kwa ndio ndio kwa hivyo. Sawa.
Ah, okay. Mm.
Narudi kwa mfano, au kila huko mjini vijana wengi wote amning'iza leso nyuma.
Mm. Mm. Okay.
Eh?
Mm.
Lakini kuning'iza leso sio fashion.
Mm.
Eh? Ni mtindo yani wa mjomba Koikoi.
Yeah, okay.
Jini huyu mjomba Koikoi alikuwa yeye ni mjini wa gereji.
Okay.
Kazi yake ni kutaka kitambaa chake ashike hivi afute mikono yake.
Okay.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo haja mafuta.
Mm.
Kidogo yale vijana wengi kama fashion.
Unaning'iniza.
Leso.
Mm.
Sawa.
Mm.
Ni matatizo hayo pia.
Okay.
Sawa.
Mm.
Huyo ni mfumo wa jini nini? Mjomba Koikoi.
Yeah.
Sawa.
Mm.
Sasa hivi vijana wengi mtaani huko afanye kazi gereji. Ipo ipo anataka lile sasa ni nizi hapa sasa kama fashion.
Mm. Mm. Mm.
Haitumii. Ndio mtu sawa, ndio mtoto hapa.
Okay.
Sasa majini ndio na kawaida hizo.
Mm.
Sijui bado vizuri sisema.
Nakuelewa vizuri.
Sasa hayo ndio ninachokueleza kama hicho.
Kuna kwa wale watu ambao wanatoboa sijui vipua nini vikuweka vitu vingi, wale wanaathirika vipi wale bila wao kujua?
Wale walikuwa wanajiungamanisha na kuzimu.
Mm. Nakuzia.
Ila uwezi kuona kama unaathirika.
Mm.
Sawa.
Mm.
Sasa mtu aliyejiunga Freemason hawezi kuona kama anaathirika.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Sawa, na magari na majumba, lakini athari yake Huwezi kuiona ndani, sawa?
Anaona kawaida. Mm. Mm.
Ila yeye anafahamu atafika vipi, sawa? Sijui umeelewa.
Nakuelewa.
Unapotoa vile vitu huwezi kujua, ila unakuwa umejiungamanisha na kuzimu.
Mm. Okay.
Sijui umeelewa.
Mm.
Sasa mtu ambaye kwa mganga kupiga ramli hawezi kuona kama anaathirika, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Pale tayari anaingia mkataba wa kuzimu, sawa?
Okay.
Sababu hapo ule msinga na vitu na wanakupandikizia,
Mm. Mm.
sawa? Sio mbona mimi ni dawa tu ya mti kachemsha nimekunywa, lakini kuna maji maroho yanaingia kwako, na yale maroho yanafanya kitu kwako, ila kwa kibinadamu huwezi kuona athari yake.
Eh. Okay. Mm. Yeah.
Sijui umeelewa.
Nakuelewa.
Ni sawa na mtu anapoingia ugonjwa.
Mm.
Ugonjwa huwezi kuona, ama kile kirusi huwezi kukiona kirusi, lakini mtu adarubini wewe na virusi, sawa?
Yeah. Yeah. Mm.
Ndivyo hata uchawi ulivyo.
Sawa, na hicho kiko sawa kwa sababu nafikiri hata wewe mtazamaji hapo utakuwa shahidi. Shahidi kwa maana ya kwa watu ambao unawajua. Chukulia kwa mfano kama wadada ambao wana vipini hapa, sijui huku, sijui huku, sijui huku, sijui wapi. Ukiwaangalia, yani huwezi kuwakuta wako kawaida kawaida hivi, hata kwenye tabia zao. Wanakuwaga wengi ni wana mambo mambo fulani hivi. Yani unakuta hawajatulia tulia sana ile, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho cha kawaida. Kwa hiyo na ndio maana hiyo iko tofauti sana. Kwa ukiangalia wadada wawili wenye vipua pua na ambao hawana vipua. Wale wenye vipua pua wale mara nyingi wale, yani ukiwaona tu hivi, yani mambo yao, tabia zao fulani, kwa sababu wanakuwaga ni watu kama wa mahusiano uhusiano sana. Yani kama ni kwenye masuala ya mapenzi, basi wanakuwaga ni wale wana watu zaidi ya mmoja, yani hivyo tena unakuta imeenda kama kwenye biashara fulani hivi inakuwa imeingia huko. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko wazi, lakini kweli mwathirika hajijui. Yeye anaweza kaona kawaida, lakini wewe mtu wa pembeni unaweza ukajua hiyo kitu. Lakini pia watu hivyo, watu wakiwaambia wanaona kama unawapotezea, yani kama wewe ni mshamba fulani. Mara nyingi watu ambao wapo kwenye hizo system wakiwa na wameathirika, hata wanaume pia, kwa sababu mwanaume anayetoboa au anaweka kipua, huyo ukimwangalia naye hayuko sawa, ila yeye hajioni, ila yeye anajiona yuko sawa.
Ndio ndio maana kuna lipstick inaitwa lipstick ya shaba.
Lipstick.
Ya shaba. Kuna makeup. Makeup ni mkebe wa kina mama.
Aha.
Ule mkebe una rangi tatu nzuri.
Mm.
Mkebe mzima ule au rangi nzuri. Lipstick ya shaba special kwa makahaba.
Okay.
Bwana mpaka mdomoni mpaka kwenye macho.
Mhm.
Ili ni mvuto.
Mm.
Unataka jini jabali.
Eh.
Ili mtu ampende yule mwanamke.
Okay.
Sawa. Kama wewe una roho ya Mungu, ukimwangalia mtu alivaa lipstick ya shaba, unataka kumchukia nafsi yake.
Okay.
Mbona kaka kama kanyago?
Mm.
Sawa.
Mm. Mm.
Na kuchomeka kope.
Aha.
Kuchomeka kope atapisha kwa macho bini nyinyi Asha binti Kitako.
Eh.
Ndio mtu kwanza kuchomeka kope.
Yeah.
Kope ni majini.
Mm.
Sawa.
Okay.
Utabandika kope za macho.
Mm.
Special kwa hiyo majini.
Okay.
Sasa haya majini yanapoingia kwa mtu yanafanya mtu huyu kuwa kitu hivyo.
Mm. Mm.
Sasa kwa mfano, nataka nikueleze vitu ambavyo watu wengi hawaelewi.
Mm. So.
Kuna watu wanakula udongo.
Yeah.
Kwa nini udongo? Utapemba, anatafuta udongo.
Mm, okay.
Anakwambia mimba yake itaka udongo.
Mhm.
Si mimba yake, ni jini anataka udongo.
Okay.
Sawa.
Mm.
Mtu ambaye hata mwingine hata kama mimba yako ina udongo anabandua.
Mm.
Udongo. Ni jini anataka udongo.
Okay.
Si mimba yake.
Mm.
Kwa hiyo mtu ana shida, mwadudu aombewe.
Mm.
Mwingine anatafuta mkaa.
Mm.
Huu mkaa huu.
Mm.
Ama mimba yake anataka mkaa.
Okay.
Haitaki ugali, haitaki wali, anataka mkaa.
Mm.
Ni jini anataka mkaa.
Okay.
Sasa huyu mtu ana shida, ni pepo hilo.
Mm.
Sasa kama ni mlokole, ili asaidiwe.
Okay.
Sawa.
Mm.
Kuna mwingine anapenda kutafuna mfuniko wa kalamu. Mfuniko nini?
Ukalamu.
Wa kalamu.
Yeah.
Hilo ni pepo.
Okay.
Inabidi aombewe.
Mm.
Ndio shangisho la kuondoa ubongo wakati na ubongo mbele.
Okay.
Kuna mwingine anatafuna mchele mpaka anaweka kwenye kikombe.
Mm. Okay.
Hii ni pepo la uzurulaji.
La uzululaji.
Ehe. Leo kanisa hili anaenda kusalimia, kesho kanisa hili anaenda kusalimia.
Mm.
Kama wewe mzee wa kanisa wa Shemasi.
Okay.
Sawa, ni pepo la uzurulaji.
Mm.
Sawa. Mwingine barafu.
Mm.
Anabado barafu anatafuna. Ni pepo la kikojozi na kiburi.
Yaani anakuwa anakojoa au inakuwa anajikojolea?
Anakojoa kitandani na uzurulaji na kiburi.
Okay. Okay. Kujisikia. Mm.
Anaweza kabla kitu anakujibu kutaka mwenyewe.
Okay.
Sio sikili barafu.
Mm.
Sawa.
Mm.
Wala barafu hao. Mm.
Wanabandua barafu anatafuna.
Okay.
Haya ni mapepo.
Kwa mapepo ndo yanataka hivyo vitu. Okay.
Kwa hiyo kapandikiziwa pepo bila kujua.
Mm.
Kuna mwingine anatafuna magodoro.
Mm.
Haya esponja, anakata anatafuna.
Eh. Ih.
Wako wengi sana hao.
Wanakula magodoro.
Na hizo kesi nimekutana nyingi sana.
Okay.
Ile ni pepo.
Mm.
Shangisho.
Eh.
Mtu anatafuna godoro. Sasa huyu ni mlokole anafanya hivyo, je, tumsaidie aache? Ni maombi.
Na mwingine sio mlokole lakini ana hivyo vitu anakusikia.
Ndio wote ni hao hao.
Yeah.
Hii hapa haipo ipo kwa kila mwanadamu.
Okay.
Sasa ipo kila mwanadamu ambaye ana tabia hizi. Cha kusaidiwa ni Mungu aingilie kati amsaidie.
Mm. Okay.
Tufanye maombi asaidiwe.
Mm.
Sawa.
Mm.
Vitu kama hivyo ambavyo vipo.
Mm.
Mimi navifahamu vizuri sana.
Mm.
Sawa.
Mm.
Ndio maana udongo ule wakaupa jina Pemba.
Pemba. Sio kama unatengenezwa Pemba. Mm.
Hapana.
Mm.
Watoto Pemba.
Lina maana gani? Linahusiana na ujini ujini.
Pemba ni jini la mvuto. Ukienda kula udongo ule sasa na sigara huwezi kuacha.
Addiction.
Yaani inakuvutia ule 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 tu.
Mm.
Yaani hata ukiwa sehemu unatamani tu huwezi kula ugali mpaka ule tena unakunywa maji.
Okay.
Unaona bwana?
Mm.
Yaani aliyekula udongo ni nyoka.
Mm.
Sasa wewe kwenye udongo nini? Jini la nini? Jini nyoka.
Ajini nyoka. Okay.
Sasa aliyelaaniwa kula udongo ni nyoka.
Mm.
Lakini leo mwanamke huyu anakula udongo.
Okay.
Anakwambia mimi mimba yangu nataka udongo.
Mm.
Mimba yake hataki wali wala hataki nyama, anataka udongo.
Mm.
Huyu ana jini. Hata kama mama mchungaji, hata kama mzee wa kanisa, hata kama ni shemasi, hata kama mchungaji, unakula udongo ni pepo.
Okay.
Sawa.
Mm.
Sio pepo, sio mpaka mtu anguke.
Mm.
Liko ndani yako.
Okay.
Nafanya kazi ndani yako. Kula udongo, kula mkaa.
Mm.
Kula mkaa ni jini la uchumi.
Kula mkaa.
Yaani mtu huyu anakuwa pesa yake haikai mkononi.
Mm.
Inakimbia kimbia tu.
Okay.
Anapenda kutafuna mkaa.
Mm.
Lakini mkaa mpaka atapika atafune mkaa.
Mm.
Jini la uchumi.
Okay.
Sawa.
Mm.
Kalamu, kifuniko cha kalamu.
Mm. Mm.
Anatafuna kifuniko cha kalamu au kula nguo.
Mm.
Ili ni jini la kupunguza akili kichwani mwako.
Okay.
Maana wasomi sana mtu afanye hesabu mpaka atafuna kifuniko cha kalamu. Hiyo ni shida.
Okay.
Kula kucha.
Mm.
Mwingine wembe wake ni meno yake.
Mm.
Yaani hawezi kukata kucha kwa wembe mpaka afanye hivi.
Okay.
Hilo ni jini.
Hilo jini kucha au jini lipi hilo?
Hii jini huyu shangisho bayese.
Ah, shangisho.
Shangisho bayese.
Okay.
Huyu jini anaingia kwenye kucha humu.
Mm. Mm.
Kwanza hivi huu mkono utawazia.
Okay.
Utawazia, sawa.
Mm. Mm.
Mtu anapokata kucha hivi ana maana gani?
Mm.
Sawa.
Okay.
Na mwingine hatumii wembe, ni meno yake, ni meno yake.
Mm.
Yaani kuna roho inaingia ya hasira.
Mm. Okay.
Kwa nini? Ya hasira.
Hasira ya.
Sasa watu wengi wanao hiyo walokole.
Mm.
Sawa.
Mm.
Alafu kuna kuandika
Mm.
kwa piko ama kwa ina.
Kuchora. Yeah.
Kwa piko ama kwa ina.
Mm.
Waislamu wengi karibu na Idi wapenda kujiandika kwa ina.
Yeah. Mm.
Turudi kwenye maandiko.
Okay.
Msiandike alama yote milini mwenu.
Okay.
Sawa.
Mm.
Piko na ina ni mkataba wa kuzimu. Wa kwanza kuandika piko na ina ni nani?
Mm.
Tumwangalie Bi Khadija alayhi salatu, mke wa Mtume. Akaandika vile na alama ili mume wake akimkuta na alama hamkamate.
Ampende.
Yaani amkamate sasa ni kama vile limbwata la mapenzi.
Ah, okay. Okay.
Sasa leo mliokuwa unaandika piko na ina unataka nani mkamate?
Okay, kwa historia ya ina ilianzia huko kwa Bi Khadija.
Kwa Bi Khadija.
Ah, sawa.
Na Mtume wakati anamuoa mwanamke wake yule mwenye miaka 9, alimchumbia miaka 6, akamuingilia miaka 9.
Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Ndio maana akaambia ya Muhammad Maraina, Muhammad Maraya, akasema kabaka.
Mm. Okay.
Sawa. Huyu mtoto alimuingilia mtoto huyu alimpenda kwa ajili ya nini? Ya ina. Kwa sababu alikuwa mweupe. Ile alipobandua ikawa rangi nyekundu. Akasema fa alladhi, ninampenda mke wangu. Ndio akampenda.
Okay.
Sawa.
Mm.
Sasa haya Maida na mapiko ni maroho.
Okay.
Sasa leo walokole tunaingia kwenye maroho
Mm.
bila kujua.
Kwa hiyo hayo okay. Wadada wengi wa Kiislamu wanachora sana hizo. Na wapo hapo.
Kwa sababu wana maroho.
Najua wanatazama pia. Kwa hiyo okay, na wenyewe wana maroho pia. Wanakuwa nayo. Ambayo inawapelekea kufanya nini hayo maroho?
Hayo maroho yanafanya kwamba ninapo kwa mpenzi wangu nikimgusa na ile piko yangu hivi, anakuwa na munkali wa kunipenda zaidi.
Mm. Mm. Okay.
Sio?
Nakuelewa.
Wanasema limbwata la mahaba.
Eh. Mhm.
Sijui limbwata ni la mahaba.
La mahaba, yeah.
Sawa.
Mm.
Lakini Yesu ndio limbwata tosha.
Okay.
Ukiamini yeye anaweza kufanyia wewe ukawa unapendwa na kila mtu.
Eh.
Sijui baada ya kusema
Ehe, nakuelewa vizuri.
hayo, nilikuwa nazungumzia kuhusu habari ya udongo,
Mm.
pemba,
Mm.
mkaa, kutafuna barafu na kula magodoro.
Mm. Okay. Sawa, sawa.
Sijui. Haya ni mapepo.
Mm.
Lakini watu leo wanatumia vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunachokushauri kwamba wajaribu kuachana hivyo, kama wanashindwa tuweze kuwaombea.
Okay.
Kwa namna ya kuweza kuwaombea, sio kila mtu anaweza kuombea, mwingine anaweza kuombea acha endelea nayo tu.
Yeah.
Sawa?
Mm.
Tuweze kuwaombea.
Okay.
Pia kuna chupi inaitwa bikini.
Mm. Ah, bikini. Mm.
Bikini ni chupi za kike. Sawa, ambazo zinaziba huko mbele za kimkanda au mafuta za kimkia tu zinapita katikati ya makalio.
Yeah.
Sawa.
Mm.
Hizi ni chupi za jini. Kwa sababu jini huyu unapotaka kumtumia usiwe uwepesi wa kuvua nguo.
Mm.
Uweze kumwingilia akiwa ile nguo ya kibikini.
Ah,
Sababu iko wazi.
kwa hiyo unaweka tu pembeni kidogo.
Sasa kwa sababu wewe unapovaa bikini unategemea nini? Nani akuingilie?
Mm. Okay, sawa, lakini hiyo tunaiona hivi kwa picha ya, unajua hivi vitu tunavyovieleza hapa ni kiroho zaidi, umeelewa eh?
Ndio.
Lakini kuna watu pengine wanavaga hivyo vitu au washakuona, washazoea kuwaona, pengine wako wazungu mpaka wanatembea nje nini, lakini unakuta sio kama wanaenda kwa ajili ya kufanya tendo, kwa ajili tu ya kuishi maisha yao mengine nini, yani kawaida tu fulani kwa hao, lakini wazungumzia.
Ndio. Aha, sawa. Sawa. Unapovaa kitu huna nia mbaya.
Mm. Mhm.
Sawa.
Mm.
Lakini kuna roho inaingia.
Okay.
Sio bana vizuri?
Nakusikia. Mm.
Unapoenda kushabikia mpira kuna roho inaingia.
Mm. Yeah.
Sawa.
Mm.
Unapoenda kile kwenye baa kuna roho inaingia.
Mm.
Sawa. Kwa hivyo mimi hapa samani nenda nili nyuma nyuma kidogo.
Mm. Hamna shida.
Nilikuwa ni mshabiki wa timu ya Simba.
Okay.
Na pia nilikuwa nipo katika kamati ya ufundi wa timu ya Simba.
Kamati ya ufundi yani ni mafundi wa kutengeneza mipira au nini?
Sio kocha, ni mganga kujua timu yangu imeshinda.
Eh. Kuhakikisha timu inapata ushindi. Madawa. Aha.
Sawa.
Mm.
Na katika kamati ya ufundi ni wale waganga wa kwanza kuleta mvua.
Mm.
Kuleta nini?
Mvua.
Mvua timu ya Simba.
Okay.
Basi Simba mpaka leo bila mvua. Simba inashinda. Sisi ndio wa kwanza. Tukaanza tena kuunda mvua yetu.
Okay.
Tukaitupa uwanjani. Na Simba akapata ushindi enzi hizo.
Okay.
Sawa.
Mm.
Sijui baadaye.
Nakuelewa vizuri.
Tulikuwa tunaunda yani hii mvua ya Mungu hii.
Mm.
Sisi tukaunda mvua yetu wenyewe.
Mm.
Hii mvua ikimwagia mtu mpinzani tone moja, miguu inakosa inafungwa speed governor.
Mm. Okay.
Kwa hiyo akimbia mpira lakini akawa kimbii.
Wakimbii vizuri.
Na kama karibu goli anapiga juu.
Eh.
Kwa sababu tumefunga nini? Tumefunga speed governor kwa miguu yake.
Okay.
Ile mvua ambayo sisi tumetengeneza.
Eh.
Sasa kwa hiyo wachawi wanaweza kukusababisha wewe ukatoka kama kitu sahihi, kiko sahihi.
Yeah.
Kiko nini? Sahihi.
Sahihi. Mm.
Lakini lengo ni kukamata wewe. Sawa.
Okay.
Mimi situmii.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Ni sawa sawa na mimi mchungaji.
Mm.
Nikabeba keti ya bia. Keti nini? Ya bia.
Labia. Mm.
Sawa.
Mm.
Si bia. Lakini watu watakao niona mitaani, mchungaji kanywa bia, kabeba keti ya bia.
Yeah.
Sawa.
Mm.
Ile roho ya kusema kabeba keti ya bia inaumbika kwa watu kwamba kabeba nini?
Mm.
Keti ya bia.
Kete la bia.
Sawa.
Mm.
Je, amekunywa bia? Hapana.
Mm. Yeah, janywa.
Sio vizuri.
Ila kabeba tu.
Ukivaa nguo imeandika Safari Condom.
Mm.
Sawa.
Mm.
Pamoja kama nguo ya Safari Condom. Je, anatangaza biashara gani?
Okay.
Sasa wale wanaangalia uko vipi.
Yeah.
Sasa na shetani anaangalia mlango wako.
Mm.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Of course kitu kimoja tu kwamba akipita mwanamke mzungu uchi watu hawamshangai.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Akipita Afrika uchi kila mtu anamshangaa.
Yeah.
Wote wote uchi.
Mm.
Sijui nachosema hapo.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna nguo Mwafrika akivaa kila mtu anashika kichwa.
Mm.
Akiwa mzungu watu washangae.
Mm.
Kwa sababu maumbile ya wazungu hajakaa kimvuto.
Mm.
Maumbile ya Kiafrika yakaa kimvuto.
Mhm.
Sio? Na wachawi wajua kwamba Mwafrika huyu akivaa hivi lazima,
Okay.
sio umeelewa.
Nakuelewa.
Ndio maana ukienda kwa rusha roho, watu waende kucheza muziki, wanaenda kuangalia mwanamke kioni kavaa nini?
Mm. Rusha roho.
Rusha roho. Kuna mgomo unaenda rusha roho.
Rusha roho ni ile miziki ya Uswahilini ile.
Ehe.
Ile ya watu wanazunguka hivi, si ndio?
Sasa ukienda pale, vijana wengi wanamfuata mwanamke nyuma, wanataka amshike kiunoni.
Niliwahi kuona hiyo. Wacheze naye
Ehe, wanashika, wanaangalia shanga.
kama mduara fulani.
Yaani pale mshoni pale, anaangalia shanga, anaangalia shanga.
Mm.
Akushika vizuri kuna shanga. Utaambia vijana wengi nyuma kusoka soka ambaye huyo mkeo ana shanga kiunoni.
Okay.
Hiyo ni pepo.
Mhm.
Sasa pepo shanga ile inawavutia vijana kwamba hamasa, kwamba hamasa hawa. Sawa?
Okay.
Hawana haja wao siwezi.
Mm.
Wao shida wakushike kiunoni kwako.
Mm.
Waone ile shanga, ukiona shanga ya burudani ni pepo limevaa nini? La ukahaba.
Okay.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo wao sio kucheza muziki.
Mm.
Wanaangalia. Kwa hiyo kile unaona shanga wanakuacha.
Okay.
Wanasema mwingine nani mwana shanga.
Mm.
Kwa shanga inakuja kioni basi wewe watu watasoka hivi.
Mm.
Na ukivaa kile kinguo wanasema kinguo kilaini.
Okay.
Sasa pale wanaangalia ni pepo.
Yeah.